CCM wa Taifa umeamua kuongeza wapiga kura ili kupunguza mbwembwe za rushwa. Kwa bahati mbaya sana, tulikuwa na watu ambao wanahesabu wajumbe tutakaopiga kura. Akimaliza kuchaguliwa anasema walionipigia kura ni watu 700, sifanyi kazi yoyote kwenye jimbo kwa miaka 5, natunza hela. Utakapofika uchaguzi mwingine nitawapatia shilingi 50,000 50,000, watanichagua tena. Majambazi hayo yalikuwepo kwenye chama chetu. Mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ulioongozwa na rais wetu, mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan umesema tabia hii haiwezi kuendelea kuendekezwa. Ukichaguliwa kafanye kazi, ili baada ya miaka 5 upimwe kwa kazi uliyoifanya, upimwe kwa maendeleo uliyoleta. Hatuwezi kukupima kwa kiwango cha kutoa rushwa, kwamba wewe sasa ndio kiongozi bora sana kwa sababu unaweza kutuhesabu na kujua unatugawia shilingi ngapi ngapi. Na tunaamini sana kwamba kwa mabadiliko hayo ambayo yamefanyika, rushwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, katika mfumo wa kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi, rushwa imepata jeraha la kudumu. Na ndio maana kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa matawi. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu kata. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa CCM wa wilaya. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa CCM wa mikoa, kuwakumbusha kwamba wao ni wakurugenzi wa uchaguzi katika maeneo yao. Sifa kuu ya mkurugenzi ni kutokuwa na upande. Sifa kuu ya mkurugenzi wa uchaguzi ni kutopendelea. Sifa kuu ya mkurugenzi wa uchaguzi ni kusimamia katiba na kanuni. Kwa katibu wa ngazi yoyote, toka tawi, kata, wilaya, mkoa, tunapoelekea kwenye uchaguzi, kupuuza katiba na kanuni ni kosa kubwa la kimaadili ndani ya chama chetu. Yapo matukio ambayo yanaondoka katika dhamira nzuri ya mkutano mkuu wa CCM, yanaondoa dhamira nzuri ya vikao vya chama chetu ambavyo vimefanya mabadiliko makubwa. Nadhani kupitia baadhi ya vyombo vya habari mmeanza kuona baadhi ya wabunge wanapitisha fomu ati za wanachama kujiorodhesha kutaka apitishwe kwa mgombea pekee. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu natuma salamu kwa wanaofanya hivyo kwamba wanapoteza muda wao bure. Wanachofanya ni kulazimisha tufikirie kuengua majina yao. Wanasema watu wote ambao wameanza mchezo wa kupitisha fomu kwa wanachama na viongozi kutaka wapitishwe kama wagombea pekee waache mara moja mchezo huo. Lakini vile vile vimeanza vikao vya matamko, mikutano mikuu, halmashauri kuu, mkutano wa wanachama, kutoa tamko kwamba baada ya utekelezaji mzuri wa mbunge wetu, diwani wetu apite bila, na watumia salamu kwamba hakuna hiyo kitu. Wanachama wote watagombea, na kadri utakavyohamasisha matamko kwenye maeneo yako ndivyo ambavyo tutakuengua kirahisi zaidi. Lakini vile vile umeanza utaratibu wa watu wanaotamani kuwa wagombea kutengeneza matukio mbalimbali kwenye maeneo. Mtu anasema kumbukumbu ya marehemu bibi yake aliyefariki mwaka 70, Anaalika wajumbe 3,000, na kumbukumbu ya mama yake anatoa na posho kwenye kumbukumbu ya mama yake. Sasa nataka wako wengine anasema birthday, sherehe yake ya kuzaliwa, anaalika watu 900, anatoa na posho. Waaliko wote wamevaa na sare za CCM. Sasa hapa imezaliwa CCM, umezaliwa wewe. Na wako wengine, yuko mmoja majuzi hapa amefanya sherehe ya kumbukumbu ya ndoa na mke wake, anasema ndoa miaka 9 ya ndoa, wakati wana miaka 3 kutoka wamefunga ndoa, ili kuonyesha kwamba kuna jambo kubwa la kufanya pale. Nasema nataka wajue kwamba CCM ina mfumo wa kufuatilia kila kinachotokea. Nataka wale wanaofanya hivi wajue kwamba tunachukua kumbukumbu ya matukio wanayoyafanya, na ni kumbukumbu hizo zitakazofanya waje washangae kilichotokea ni nini, kwa sababu kwa hakika tutaingua majina yao.
Wahimize, twende.
Wito wangu mimi kwa wanawake sasa pamoja na vijana ambao wana uwezo wa kuongoza, lakini walikuwa kipingamizi ilikuwa ni rushwa. Sasa wajitokeze kwenda kugombea nafasi yoyote, wajitokeze kugombea udiwani, wajitokeze kugombea ubunge, kwa maana sasa mtendaji mkuu ametangaza kila atakayetoa rushwa hatateuliwa. Kwa hiyo kila mtu yuko huru sasa kwenda kugombea nafasi yoyote. Huo ndio wito wangu mimi kwa vijana na wanawake ambao walikuwa wanaogopa kugombea kwa sababu ya kigezo cha fedha.
Na unadhani bila kuweka pesa mbele tunaweza kupata viongozi wazuri na kuna mabadiliko unahisi anaweza kupatikana?
Yaani bila rushwa, bila kuweka fedha mbele, mimi nina imani kuna watu wana uwezo mkubwa sana wa kuongoza kwenye makata, kwenye majimbo ambao hawakuwa na fedha, na uhakika tutapata sasa viongozi ambao wana sifa zote za uongozi na wenye uwezo mzuri kabisa au mkubwa wa kuongoza nchi yetu.
Asante mama.